Nasema nini kumbe nywele?
Sasa mnanicheka tena.
Acha ujinga jamaa.
Sasa mnanicheka, ina maana mnashirikiana na wachawi au nyinyi wenyewe?
Sikiliza mwamu. Mimi aliposema huko wankuchukulia isema wanchukua ndudu hayupo, maana kwa ndudu hayupo kazi kwamba hakuna tena. Sasa kumbe nywele. Hapo sikiliza. Hakuna ncha wala ncha hivi. Ncha hiyo ni huyu.
Dhaniavyo ndivyo sivyo, dhaniavyo ndivyo sivyo, dhaniavyo ndivyo sivyo.
Kwa huyu ndo ananiloga mimi. Kwa hiyo wewe ndo umenichukulia nywele zangu kiuchawi ili uende ukaniloge niwe nizidi kukupenda, si ndio?
Hapana Wali. Mimi sikuwa na nia hiyo, yaani sina nia mbaya kabisa na hilo swala. Mimi nimekusafisha kwa lengo zuri tu, kwa sababu na kulingana na hali yako. Pengine tungeweza kukupeleka hospitalini na wewe uko kwenye hali kama hiyo hapo. Ndio maana nikaamua nikusafishe.
Haswa kwa sababu ulipofika hapa wewe ulikuwa katika hali mbaya, hujui ndano wala hilo. Kwa hiyo tunaona pengine haya yaweza kuwa makubwa ya wapi? Ya hospitali. Sasa tusingeweza kupeleka hospitali vile. Kwa hiyo ni bora wewe bibi akusafishe ili tujue mustakabali baadaye itakuwaje.
Kwa hiyo umeninyoa.
Ndiyo.
Kashapasema nini?
Na kichwani hamna nywele.
Ehe, maana sisi tusingeweza kupeleka hospitali vile au madaktari wenyewe asingejua kupeleka chumba cha machizo cha pumbavu. Hebu niangalie hata mimi na nywele ona.
Sasa kwa nini umenichungulia? Kwa nini umeniangalia mimi? Kwa nini umenichungulia huku?
Ni ajabu.
Nisamehe kwa hilo, lakini sikuwa na lengo baya.
Wakati mimi na wewe tushaachana, wewe peke yako, mimi peke yangu, na tushaongea. Sasa kwa nini uniangalie tena?
Yaani huyu bibie kukusafisha wewe si kwamba alikuwa na maana mbaya au vipi. Mimi sipo, lakini kama kuna mambo mengine yanayofanyika basi nisamehe binadamu huyu. Lakini naona haina maana mbaya, msamehe. Yamalize mwambo, yamalize. Hakuna refu sio mwisho.
Wali, nakuomba unisamehe.
Sawa, lakini usirudie tena.
Hayo ndio mambo.
Mimi najua kuwa Miri hawezi kunichagua kwa baba yake. Kwa hiyo nataka umwambie Mary au mshawishi Mary anichague niwe baba yake. Akishindwa kufanya hivyo, nitamuua kama nilivyomuua baba yake.
Kwa hiyo unataka uniambie Wali umemuua wewe?
Hilo ndio jibu. Unakataa kuondoka na mimi kwa ajili ya yule mjinga mwenzako?
Hapana, sio hivyo Ubaya.
Sasa basi, kile nilichomfanyia Sanji ndicho ambacho nitamfanyia yule mjinga wako.
Ubaya?
Vipi mwambo, kwanza maendeleo sasa?
Naona baada ya kuchuachua kidogo panaachia.
Pata pesa hapo. Si unajua tena maradhi yanavyoingia tofauti na kutoka.
Sasa
Yakiingia ingia mara moja. Lakini kutoka toka taratibu.
sawa sawa.
Mimi bwana huo ni nzuri sana kwa kuchua. Lakini muhimu kuna kitu kimoja hapa mimi sijakitambua vizuri.
Kitu gani?
Hebu niambie kwanza. Kisa na sababu haswa kumwacha Zai.
Yaani kiukweli Zai nilikuwa nampenda sana, na hata sasa hivi bado nampenda, na kuachana naye mimi kiukweli bado inanigharimu sana sana, yaani naumia sana kweli. Nimeachana naye ila bado nampenda sana.
Sasa alikuwa mpaka kumwacha.
Kiukweli Zai hajanikosea mimi.
Na naamini hata mimi sijamkosea, ila tu kuna kitu kiliingilia hapa katikati hapa ndio kilichosababisha yote mpaka mimi na yeye tukaachana. Labda nikwambie tu, aliyesababisha yote hayo ni kaka yake mkubwa. Sasa kutokana na hilo nikaamua kumsikiliza na kukaa pembeni, sababu alinitisha sana. Maneno aliyozungumza sio mazuri kwa kuyasikiliza, na mimi nikaa nimeona kwa nini tuishi kwa kugombana. Nikaona nife nalo moyoni. Hata Zai mwenyewe sijamwambia. Hata wewe nimekwambia ni kama rafiki yangu tu, umenisaidia mpaka sasa hivi. Yaani ndio maana nakwambia. Kwa ndo hivyo, nisingependa taarifa hii ifike kwa mtu yoyote. Ndio maana nimekwambia wewe tu, kwa hata wewe kaa nalo moyoni. Hata Zai mwenyewe usimwambie.
Mimi mwenyewe nilijua, lakini nilikuwa nahisi tu kwamba itakuwa ni yeye, sababu baada ya kumwacha Zai alikuja kwangu mimi, lakini nikamwambia kuhusiana na masuala ya Big Brother, kwa sababu naye alikuja Big Brother kabla hajaja Zai na kabla hajatokea. Alikuja wewe mwenyewe Big Brother mwenyewe alikuja hapa akaniambia mengi kuhusu wewe na Zai na mwingine, mpaka kiukweli siwezi kukwambia, ila kiufupi Zai bado hakupenda, maana mpaka wewe kuwepo hapa utasindikiza kwa
Hilo nalitambua kama Zai ananipenda sana sana, tena naumia sana, ila mimi nakuwa sina jinsi, kwa sababu najisikia vibaya pale ambapo kunakuwa na mkatili, kwa sababu najua ni mtu ambaye ananipenda. Kwa hiyo vile ambavyo namfanyia mimi mwenyewe nakuwa sijisikii vizuri, najisikia vibaya sana.
Basi sawa, hakuna tatizo. Wewe karibu ujisikie upo nyumbani, sio kujisikia vizuri mwenyewe utarudi nyumbani kwa hiyo haina tatizo.
Sawa sawa.
Kina bibi wako wapi?
Wapo kule mbele.
Ah, kanileta kiberiti.
Aya. Mama, kwani kiberiti cha nini? Mama, samba umechoma nguo za baba.
Hapana mwanangu, sitaki hata kuziona hizi.
Mama, usizichome.
Nikiziona zinanitia majonzi.
Usisema baba amesafiri. Saa akirudi atavaa nguo gani?
Nikiziona mwanangu zinanitiaga simanzi. Babako si unajua amekufa. Kwa nikiziangaliaga sijisikii vizuri.
Kweli baba kafa?
Nini sasa? Lete maji. Ashura, mbona umeamua hili tena?
Mimi nikiziona shangazi, roho yangu inaniuma.
Usifanye hivyo Ashura, umesikia? Usifanye hivyo kabisa, hata mimi pia naumia. Kumbuka mimi ni mtoto wangu kabisa, mimi na uchungu zaidi. Tufanye kama tumeyasahau. Hivyo unavyofanya unamkufuru Mwenyezi Mungu. Yuko hata shemegi yako Meki atavaa, atapata kulimialimia. Umesikia?
Sawa.
Tumwachie Mungu.
Na baba yupi?
Usijali mwanangu, Baba Meki yupo. Naomba unisikilize mwanangu. Baba Meki ni baba mzuri na ni baba aliye bora. Utaishi naye vizuri. Usijali mwanangu. Umesikia?
Sawa.
Basi usikae mnyonge mwanangu. Sawa?
Kwa hizi harakati zilizopo hapa nyumbani, itabidi wewe uje ushinde hapa. Muangalie mgonjwa, kama atakaoga, atakwenda chooni, akitaka hiki unahudumia.
Lakini si unajua kama kaka hili swala halifahamu kabisa. Sasa swala la kuja kushinda hapa mimi itakuwa ngumu. Kwa sababu nikija kushinda hapa kaka atatushtukia.
Sasa nafikiri tutafanyaje? Maana humu ndani chakula hamna sasa.
Hilo swala niachie mimi.
Sasa wewe utafanyaje?
Nitajua cha kufanya.
Kweli? Binamu huyo.
Yeah, umeanza.
Vipi Miri? Naona umekaa hapa unakula embe.
Umefuata nini?
Hebu nipe moja na mimi.
Usishike hapa. Ah, maembe sio kwa ajili yako.
Basi mimi sikufuata embe hapa, nimekufuata wewe. Sawa eh?
Nataka nini?
Kurisiwa kwa mama yako, yani kurisiwa kwake kumeshafika. Kwa maana hiyo nimekufuata hapa uje unichague mimi niwe baba yako.
Unasemaje?
Sikiza nikwambie mwanangu, utakaponichagua mimi nikawa baba yako, nitajitahidi kukupenda sana wewe kama mwanangu, hata kama sijakuzaa.
Mama, sasa mimi nitakuwa na baba yupi?
Usijali mwanangu, Baba Meki yupo. Naomba unisikilize mwanangu. Baba Meki ni baba mzuri na ni baba aliye bora. Utaishi naye vizuri. Usijali mwanangu. Umesikia?
Sawa. Sasa babangu. Ni babangu Meki.
Sawa, acha masiara. Mimi nimekuja serious kabisa.
Hadi mwenyewe hapa nipo serious. Sitakuwa na baba mchuna ngozi kama wewe.
Miri, mchuna ngozi mimi?
Ndio. Wewe kama umefuta maembe hauli hata moja. Basi nilimpiga mashati kangua mwenyewe.
Be mwanangu.
Afu ndo nikanikaba.
Kakukaba?
Amenikaba, anataka kuniua.
Mungu wangu. Eti mwanangu, kunaomba sana? Sikiza nikwambie mwanangu. Usije ukamwambia mtu, sawa?
Kwa sababu gani?
Mimi ndo mkubwa mwanangu, najua kwa nini.
Mama akija kaba utakaa kimya.
Hawezi kunikaba mwanangu, hawezi. Umenisikia? Haya, twende ndani.
Hiyo! Ah!
Pole sana. Najua hiki kitakuwa kipindi chako kigumu kipindi hicho. Ila utambua tu kila binadamu lazima itafikia huko. Pole.
Pole, pole ya nini kaka?
Kwani huna taarifa yote kupitia kwa kina Wali?
Hapana, sina taarifa yoyote. Kwani kuna nini?
Wali amefariki.
Wali amefariki?
Wali amefariki, nimetoka kijijini kwao huko. Wali amefariki. Pole sana dada.
Haya.
Sasa Wali ameshafariki sasa. Naomba urudishie vile viatu. Sasa nitakuwa na kazi navyo. Na imani utanisaidia sana kaka yako.
Ina maana Wali kafariki kweli kaka?
Wali amefariki, yani kikubwa tu ungenipa tu vile viatu mimi ningekana. Cha msingi ungetoa tu vile viatu.
Wali. Mimi nitafanyaje kama Wali kafariki kaka? Kaka.
Shadi, nikuona unakimbilia huku. Jitokeze basi. Au unataka nikutoe ulipo? Jitoe. Jitokeze na zawadi yako basi. Ha? Nishakuona kwenye kichaka ulichojificha. Sasa jitoe mwenyewe kabla sijakufuata. Moja, njoo. Mbili, njoo. Tatu, Njoo kabla sijakufuata.
Nakuja! Yeah! Huna uwezo kunipa zawadi mimi, ngoja nikupe ya kwangu. Unajifanya kuzimia, ngoja nikuoneshe. Utaamka tu. Umejifanya umezimia, kumbe uloa embe tu. Amka sasa. Kwa nini ulimkaba rafiki yangu?
Wewe Shado unatafuta matatizo eh?
Sasa hii kwa ajili yake.
Wewe jeuri sana sasa, ngoja.
Mwamu. Asa mambo gani unafanya hivi?
We ngoja utaona anachokitengeneza.
Simaanishi hivyo. Yaani wewe hutaki kukaa nje sasa hivi. Wewe unataka ukae ndani tu kwanza.
Kwa nini?
Tutazungumza mengine tutazungumza. Lakini wewe sasa hivi unatakiwa ukae ndani. Hebu ni kwanza mwamu tuende ndani.
Aya, twende.
Sikutonesa. Pole mwamu. Mambo yenyewe ndo kama hivi, ngombe bado hujawa sasa hivi. Hali hiyo ni ngogoro. Wewe watakiwa ukae ndani kwanza ujisikize mpaka ushakuwa vizuri ndio uje ukae nje. Hebu ni kwanza mwamu. Nikueleke basi au?
Ngoja kuja basi kwanza. Ngoja.
Haina kwa kidigidigi mwamu, sijitonesa tena. Pole sana mwamu. Wewe sasa hivi ni kwamba mfungwa huru. Hutakiwi ukae nje hata kidigi hadi hili lifikie tamati. Hapa Kenya.
Safi za hapa.
Hapa ni nzuri. Naona jamaa toka nje hapa kidogo akapunga punga upepo hapa.
Nje tena.
Ile nani nikamwambia ingie ndani, kwa hiyo upo ndani sasa.
Haya.
Haya.
Sasa kaka, kuna habari yuko ilipokuwepo huko nyumbani kwamba kakaangu alienda mpaka kwao na Wali. Kwa kapeleleza akaambiwa kwamba Wali kashakufa. Kwa hiyo vinatakiwa vile viatu nivirudishe kwa sababu itakuwa kesi tena hamna.
Lakini wali hajafa.
Mimi na wewe ndo tunalifahamu hilo.
Sasa hizo mbinu za kiaskari tu. Kwa sababu mpaka sasa ngomba tayari kashafeli. Hajui anzie wapi wala malizie wapi. Kwa sababu vile viatu ndio shahidi namba moja. Kwa kwamba nkurubu niweke maneno hapo ili mradi vile viatu virudishe, hajui anzie wapi.
Unataka kuniambia kwamba ananidanganya danganya tu, lakini kesi itakuwepo pale pale nikirudisha viatu.
Haswa. Lakini cha msingi hapa hakuna kurudisha viatu. Tuangalie mshindi tulia wapi.
Basi sawa. Ngoja muangalie.
Haya, muangalie.
Haya.
Mfahamu mwe hivyo?
Ninamfaa ndio.
Basi utampa hapa hivi.
Lakini ndani mbona haipo?
Hayupo.
Nimekuta tu hichi kidani sasa.
Kumbe kida nichi. Basi mimi namuona pale akifanya. Sasa
Sasa itakuwa kaenda wapi? Wapi?
Ngamwangalie chooni. Kidani hiki kinkaa kimango sasa hivi. Na kizuri. Cha asili, yule kama mpo asili.
Kaka, uani chooni haipo.
Sasa nkwenda wapi jamani wewe wakati nimeshaambia si awe nje, mbona tufanye mashaka?
Kwani akakwambia ameenda wapi?
Mimi hajaniambia, mimi nakuta nje pale kando atengeza chikiji hicho. Naambia ingia ndani. Basi ndo akampiliza moja kwa moja. Kwa hiyo mtu alituanze kwanza tukanze. Sogea. Kama saa hapa. Sasa hapa inabidi tuanze. Maana tukisema tusubiri mpaka arudi, hatuwezi kujua kwa alizapatwa nini, kwa sababu azapatwa mbaya ikajikuba juu ya bahari. Kwa hiyo cha msingi wewe pita njia hii, mimi napita hii, anzia.
Haya.
Hajafika mbali huyo.
Zai! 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 Zai!
Naelekea kidogo ila nikirudi nitakuja kwako.
Kwema lakini.
Haina tatizo, nakuja kuna kitu tuongee kidogo.
Ah, basi sawa.
Sawa.
Fresh.
Yaani mapepe uwachagi wewe.
Ah, kamanda Ndibwa.
Basi sawa.
Fresh pamoja.
Haya poa.
Eh.
Yaani nyinyi mmeacha kazi mnakuleme tu, mnakuleme tu. Embe hizo. Wewe Miri. Wewe Miri. Isije katokea ukaja ukaniambia sijui nipeleke chooni usiku. Wallahi lazima sikupeleke.
Meki.
Sikupeleki.
Meki. Uongei na mwanao Meki.
Wala mimi naongea na Miri. Huyu. Huyu Miri. Miri, nimemwambia nani?
Meki, Meki.
Nimemwambia nani?
Meki.
Tuambie huyu.
Mimi kusema hivyo kwa sababu ajua nini? Juzi usiku sikuweza kwenda hata kuchimba pale. Lichimba pale ndo ile analolizungumza.
Shuka nielewe hali yako bado, lakini unakuwa mbishi. Eh?
Mama, sikwambia usiawe. Wewe unakuta nje pale nakwambia ingia ndani na kuingiza ndani kuingia ndani tu wewe kumbe kweka. Mbona tafute matatizo lakini mambo gani yafanya haya?
Sasa kaka, hata kuniacha mimi nikae nje tu hapo kuna tatizo gani?
Si tatizo kukaa nje. Tatizo bado, hali hiyo bado haijawa kukaa nje.
Lakini kwa nini? Kwa nini msiniache mimi nikaenda nyumbani?
Kwenu utakwenda. Lakini nisubiri kwanza angalau hali hiyo itengemai kidogo.
Ule unang'ang'ania kutoka nje, lakini hali yako unaijua vipi sasa?
Mimi nishapona. Naomba niache niende nyumbani. Kaka, unajua mimi nakuheshimu sana.
Ehe, hata mimi nakuheshimu.
Lakini sijui kwa nini unanifanyia mimi haya.
Kwani kuna tatizo?
Hivi wewe umeshirikiana na dada yako mkaniweka mimi mfungwa wa mapenzi.
Ha?
Unaniweka ndani mimi ndani kwako kwa ajili ya dada yangu. Kwa nini msiniache mimi nikaenda nyumbani? Nimechoka kaka, naomba unisaidie niende nyumbani kwangu.
Sikiliza. Nataka unisikilize vizuri. Tatizo si utumwa wa mapenzi. Tatizo tuangalie hii hali hiyo kwanza sasa hivi. Yaendelea vipi? Mustakabali wa maisha ya sasa wapi?
Bwana mdogo. Bakidoa. Inakuja Bakidoa. Wewe Kidoa.
Nakuja, nakuja bro, nakuja.
Vipi mbona funga mlango sasa vipi?
Shemeji ndani, shemeji wa kambo.
Asi kama shemeji yangu si ndio vizuri naingia humu namsalimia nini?
Safi kabisa. Nafikiri huu ndo mwisho wako. Kama wewe ni jini, nataka utoke hapa. Shadi, wewe si ulisema ujini? Eh? Unaona hivi? Uliharibu jicho langu. Sasa kama jini, toka hapa nikuone. Kwisha habari yako. Tutaonana mbinguni huko. Ha.
Ndondo.
Usiondoke kwanza, na maneno ya kuzungumza na wewe.
Hujafa? Unajifaa una roho ngumu sana eh?
Unataka kuniua mimi? Uniue tu, lakini rafiki yangu mimi hawezi kuacha wewe, ni lazima akuue. Niue sasa, niue.